Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa adhima sultanik. Rabbal malaikati wal malakuti war ruh. La nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul mu'minin. Wa ashhadu anna sayyidana wa qaiduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha. Salla alayka Allahu ya alam al-huda. Wassalatu wassalamu ala jami'il anbiya'i wal mursalin salawatu rabbi wa salamuhum alayhim ajma'in. Warda Allahumma an ali baiti rasulillahi at-tahirin at-tayyibin wa ummahatul mu'minat azwajihi at-tahirat wa sahbihi al-awfiya wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin radiyallahu anhum wa anna ajma'in. Amin amin. Waumini watukufu, shukrani zote zinampasa Mola mtukufu aliyetakasika, mweza, mkwasi, msimamizi wa siku ya hukumu, naye ndiye mwingi wa huruma na mwenye kurehemu, naye ndiye msimamizi wa maisha yetu, na kwa amri yake inatupasa tumtumie na kumtakia salamu na amani zimfikie mjumbe wake wa mwisho Muhammadun, rehma na amani ziwe naye pamoja na mitume na manabii. Tunaangalia katika sehemu muhimu ya sharia za kijamii, nao ni misingi ya ufafanuzi wa muundo msingi wa sharia za kijamii katika Qur'ani na katika mfumo wa sharia za ulimwengu mzima kwa wanadamu. Tunaangalia leo katika aya 220, Mwenyezi Mungu pale anatuambia fi dunya wal akhirah wa yasalunaka anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau shaa Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim. Tunaambiwa kuhusu aya hii, nayo ni mfululizo wa maswali manane katika Qur'ani, na hili ni swali la saba katika Qur'ani. Tunalikuta Allahu subhanahu wa ta'ala anatoa maelezo na ufafanuzi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejaalia Qur'ani kuwa ni kitabu cha ukamilisho, culmination wa vitabu vyote vilivyotangulia kabla ya Qur'ani. Na vile vile sharia ya Qur'ani ni sharia kamili isokuwa na upoto, yani isoweza kuwa imeharibika au isiweze kuleta matatizo, bali ni sharia ambayo imewekwa kuongoza watu katika njia ya kheri na njia ya haki. Tunaona Allahu subhanahu wa ta'ala katika kueleza mfululizo wa vikao vya sharia au misingi ya sharia vinatokamana na maswali, na kama inavyojulikana swali ni nusu ya elimu, alafu swali ni mwanzo wa sharia, alafu swali ni mwanzo wa nidhamu aina yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilipokuwa Qur'ani inateremka, ulimwengu mzima, jamii zote zilikuwa hazina kanuni za mayatima. Mayatima wale ambao baba zao au mama zao wamefariki nao bado ni wadogo, yani wamekosa usimamizi. Na hilo ni jambo ambalo limeleta taharuki au limeleta mizozo na migogoro kwa wanadamu toka alfajiri au toka mwanzo wa uchanga wa wanadamu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Qur'ani ni kitabu cha pekee kilichosonga mbele na kufafanua moja katika sekta au moja katika tabaka au moja katika kifungu cha wanadamu ambao wanadhulumiwa miaka mingi hadi mpaka leo. Na lau Qur'ani itengetekelezwa, Waislamu wasingekuwa kwenye tabu yoyote, bali ulimwengu mzima ungekuwa umebarikiwa. Kitu kinachomuudhi yatima kinamuudhi Mwenyezi Mungu.
Yatima akiudhika, basi kule mbinguni Mwenyezi Mungu hutangaza kwa malaika akasema, fulani walia, au fulani ameudhiwa, au fulani kumempata jambo fulani, moja katika mayatima juu ya ardhi. Basi huteremsha malaika kwenda kuangalia, akaja akampa ripoti Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yuwajua. Lakini katika ulimwengu wetu wa leo mayatima wana taabu nyingi sana, na hii ndio sababu zikaletwa sheria kama hizi, licha kumkamilishia hadhi yake na hatma yake yatima, bali ni kumkamilishia furaha yake. Sasa kabla ya Uislamu mayatima hawatambuliwi, na licha ya wanaume hata watoto wa kike ndio kabisa, bali wakizikwa watoto na uzima. Mmoja wao ni watu wa Makka walikuwa wakifanya hivyo, na baadhi ya kabila nyingi za Kiarabu pia walikuwa wakifanya hivyo. Walikuwa wakizika watoto wazima. Mtoto anza zaliwa kwa siku moja au mwezi mmoja au mwaka au miwili au mitatu, watoto wengi walizikwa. Sasa ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofika wakati wa kuteremka Suratul Baqara, miongoni mwa sura nyingine kama Suratul Nisa na Surat Ala Imran na Suratul Maida na Suratul An'am, sura zilizoteremka Madina, Mwenyezi Mungu alileta ufafanuzi wa moja katika hii sekta muhimu sana katika wanadamu, na kujua sheria za urathi au kujua haki za mayatima au kulinda haki zao kisheria. Haina haja ya watu kuwa na makadhi. Wale makadhi wamewekwa kwa dispute kama kuna mgogoro, lakini sheria zote ziko kwenye Qur'ani, vipi kugawanya mali ya urathi, na ni jambo la rahisi sana. Lakini sisi kama jamii tutashughulishwa na mambo ambayo si muhimu, tuwatana na mambo ambayo ni muhimu. Sasa swali hili kidogo tupate ufafanuzi, alafu tuangalie msingi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wayasalunaka anil yatama qul islahun lahum khair, wanakuuliza kuhusu yatama au mayatima, waambie ni kheri kuwafanyia wema. Qul islahun lahum khair, ni kheri kubwa. Sasa tunaambiwa katika asbabu nuzul na vile vile ufafanuzi wa mufassirin, wanakuambia inna ahla aljahiliya, hakika watu waliokuwa zama za kale za ujinga, kanu i'tadu alintifaa bi amwali alyatama, walikuwa wakipata faida kubwa kwa kuitumia mali ya mayatima. Palikuwa hakuna sharia yatumika, ni nguvu. Wacha mtoto wa kiume, hata mtoto wa kike ndio zaidi kabisa mali yake hutumikiwa, na tutaona baadhi ya sababu zilizotolewa hapa. Kwa hivyo jambo la kwanza naambiwa ahlul jahiliya, zama za kale, zama za watu wajinga kabla ya Qur'ani kuteremka, naambiwa kanu i'tadu al-intifa' bi amwali al-yatama, walikuwa wana tabia au walikuwa na njia za kuchezea mali ya mayatima na wakipata faida kubwa kutokana na mali ya mayatima, kwa sababu ni mali ya rahisi na ni mali ya bure. Warubama tazawwaju bilyatima tam'an fi maliha, au pengine pia baadhi yao, na kuna mfano, kuna asbabu nuzul, walikuwa wanapenda kuwaoa wale wanawake. Mwanamke akiwatiwa mali nyingi na babake, basi hupenda kuwaoa. Na ilipokuwa kidogo ule utume ushakuja, maanake tusisahau utume ulianza Maka miaka 13, ulipofika Madina ndio aya hizi zikawa zateremka. Kwa hivyo kulikuwa kuna hisia fulani hapo, ilikuwa tayari mambo ya mayatima na haki zao shaanza kuzungumzwa, na mambo ya urathi na wanawake haki zao na wajane and so on and so forth. Sasa tunaambiwa jambo la kwanza, warubama tazawwaju bilyatima, au pengine waoe huyo mtoto yatima kwa sababu ana mali nyingi, taman fi maliha, ili kuwa ana tamaa ya kuichukua ile mali, au yuzawijuha min ibnan lah, au amuozeshe mtoto wake huyo ambaye amesimamia mali ya mayatima, lialla yakhraju maliha min yadihi, ili mali yake isipate kuondoka kwenye mikono yake. Na haya aghlabu ya watu haifanywi na watu wa mbali peke yake. Kweli mtu yoyote anaweza kumlea yatima hata kama hamhusu upande wa baba au upande wa mama, lakini sana aghlabu huwa ni watu katika jamii moja, watoto wa ndugu wa kike au watoto wa ndugu wa kiume au watoto wa shangazi au namna hii, watu walio karibu kidamu kijamii ndio walikuwa wakilea. Lakini pia yawezekana hata watu ambao si Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alilelewa kwao Maka, lakini alikuwa akimlea baada ya mamake kufariki mwaka wa 6 alipokuwa katika umri wake, mwanamke anaitwa Ummu Aiman, naye ni Baraka al-Habashiyya, Radhiyallahu anha, yeye ndo alimlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tunaona mtu yeyote aweza kulea yatima, lakini uyatima wenyewe ukawa una kasoro kubwa, kwa sababu hawaangaliwi mali yake, hasa upande wa mali, kwa sababu aghlabu ya watu sababu ya matatizo haya wanaona kwa kuwa mali ya yatima au mali ya kurithi ni mali ya rahisi, kwa hivyo hupapatika roho, huwa wana haraka ya kutaka kuchukua, kuona ni mali ya rahisi, lakini majukumu yake ni makubwa. Kwa hivyo tunaambiwa jambo la kwanza ni hiyo, au jambo la pili humuoza mtoto wake. Thumma inna Allaha ta'ala anzala qawlahu ta'ala, kisha ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ya 10 katika sura ya 4. Mungu akasema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, kuyatukua yote na yashafanyika. Na kuna asbabu nuzul sasa hivi tutapata hata kama ni moja. Innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika watu hao wanakula makaa ya moto. Yaakuluna fi butunihim nara, hao watu kama hao wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma wanakula makaa ya moto au wanakula moto katika matumbo yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni jambo yalipendelea kabisa. Alafu kukashuka aya kadha wa kadha. Tuangalie asbabu nuzul alafu tuendelee mbele. Katika aya hii tuliisoma, an Muqatil wa anil Kalbi annahuma qalu nazalat fi rajulin min al-Ghatafan, ya kuwa aya hii imeteremka mmoja katika watu katika jamii kubwa inaitwa Ghatafan. Kana indahu malun kathirun li ibni akhi lahu yatim, alikuwa na mali nyingi ya mtoto wa ndugu yake ambaye alikuwa yatima, mali nyingi sana. Falamma balagha alyatimu talaba almal famanaahu ammahu, ilipofika kiwango cha yule mtoto sasa afaa kulipwa pesa zake, ashakuwa mkubwa, ashabaleghe na ana haki ya mali ya babake. Fatarafaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, yule ammi yake ndugu ya babake akakataa kumpa, wakenda wakashtakiana kwa bwana Mtume. Fanazalat hadhihi alaya, basi aya hii ikaja ikateremka. Falamma sami'aha al-am, huyu mtu wa Ghatafan aliposikia aya hii inateremshwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuiteremsha, akasema ata'na Allah wa ata'na rasul, namtii, namsikiliza, nakubaliana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Naudhu billahi min alhuba alkabir, najilinda na Mwenyezi Mungu kutokamana na dhambi kubwa ya kula mali ya moto au kula makaa ya moto katika matumbo yetu. Kwa hivyo tunaona aya zilizoteremka zinakaribia 6 kuhusu mayatima. Tunapata 4 ziko kwenye Suratul Nisa na moja katika Suratul An'am. Sasa aya hii ambayo tuliisoma, wayasalunaka anil yatama, hii inakuja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuileta kwa sababu ya dhulma zilizokuwa zikitokea zama hizo, na jambo hili linafanyika mpaka leo. Asili ya sharia ambazo sisi kama jamii kuzilinda baada ya mambo ya mali kama zaka na mambo ya riba na mambo ya uchumi, jambo ambalo laleta baraka kubwa na ambalo ndio sababu ya mizozo yetu katika ulimwengu wetu wa kileo na ukosefu wa baraka za Mwenyezi Mungu, ni hapa Mwenyezi Mungu anapotuambia islahun lahum khair, kuwafanyia wema ni jambo la kheri. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kabla ya aya hii kuteremka, Allahu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameshateremsha aya kwenye Qur'ani, nayo ni aya ya 4 Suratul An'am aya 152. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, wala msikaribie mali ya mayatima illa kwa jambo jema au kwa mambo mema pekee. Sasa watu kama tunavyoambiwa, fa inda dhalika taraka alqaumu mukhalatata al-yatama, watu wote wakaogopa kwenda kugusa mali ya mayatima kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ashaweka vizuizi, hakuna kutumia mali yao. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akaja akaleta aya hii, akaja akafafanua, wa in tukhalituhum, na mnapochanganyikana na wao, fa ikhwanukum, ni watu wenu, ni ndugu zenu, ni watoto wenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakukataza kwa kuwa isiwe hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Suratul Nisa aya ya 127 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amewakataza, vile vile alieleza vipi kuwapa na vipi, manake Mtoto hafai kupewa mali bado ni mchanga, au hata akiwa mkubwa ikiwa ni mubadhir, yani mwenye matumizi makubwa, pia hafai kupewa mpaka apate akili. Ndio Mwenyezi Mungu alivyoeleza, kwa sababu mali ya yatima ina baraka nyingi, lakini pia inataka usimamizi na ulinzi. Sasa ilipoteremka aya ya 127 ya Suratu Nisa, watu wakawa wanaogopa, wakawa hawataki kugusa mali ya mayatima, hata kula pamoja na wao, mpaka akaja akatoka mtu aitwa Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Faqala Abdullah ibn Rawaha li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akenda kwa Bwana Mtume Abdullah akawaambia, mali kullina manazil taskunuha alaitam, si sote sisi tuna majumba ya kuweka mayatima, twakaa nao sisi, lakini hatuna nyumba zaidi, wala hatuna mali ya kutumia. Wala kullana yajid taaman wa sharaban yufriduhuma lilyatim, wala hakuna kila mmoja katika sisi aweza kumlisha yatima kwa pesa zake. Madamu yatima na mali yake atapewa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akaja akaleta, kama ilivyo kawaida ya Mwenyezi Mungu, hufafanua mambo ya mali adabu za kuweka, adabu za matumizi, adabu za kulipa, adabu za kusimamia, mipango yote Mwenyezi Mungu akaja akaiweka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akawafundisha watu vipi kutoa. Mwenyezi Mungu akawaeleza kwa kuwa mwenye mali ajizuie, amlishe kwa mali yake, na ile mali ya yatima aiweke kando. Na pia lazima kuandikiana ili mali ijulikane, likitokea jambo itajulikana hii ni mali ya mtu fulani. Na insha Allah ufafanuzi unapokuja tutaona sababu nyingi, au tutaona visa kadha wa kadha, au tutaona mambo ambayo yanakinaisha Mwenyezi Mungu ameyapangia kuwa kusiwe kuna mizozo katika mali. Si sababu ya yatima pekee, mali yoyote ni hatari, hasa mali ya rahisi huwa ni shida kubwa sana. Na mali isiwe ndio chanzo cha watu kugombana wala watu kufanya tamaa. Kila kitu kimeandikwa na Mwenyezi Mungu. Kitu gani kimetuletea matatizo? Ni tamaa. Watu wana tamaa, kila mmoja ataka mali ya rahisi. Hata kama mali ni ya mtu, ni lazima ilindwe kwa nidhamu, maana kila kitu Mwenyezi Mungu amekiandikia. Na tumeingia duniani hatuna kitu katika mwili wetu, wala hata mavazi hatuna, wala hakuna shilingi mkononi, wala hakuna mali yoyote tulionayo, na tutaondoka duniani pia hatuna kitu. Kwa hivyo mali isiwe ndio sababu ya watu kukosana, iwe ni ya mayatima au ni ya kibiashara au ni ya zaka. Mali imewekwa kupatikana kwa njia za halali, na Mwenyezi Mungu humpa na humbariki mtu ambaye anajua kulinda mali, na mtu ambaye anatumia mali vizuri, na mtu ambaye roho yake imeshiba na mali. Hao ndio watu wenye kubarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna adhabu ya dunia pekee, kuna adhabu na mbele huko. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya karibu 4 katika Suratu Nisa zinaeleza kwa mayatima vipi njia za kwenda kuwafuata. Kwa hivyo tunaona Allahu Subhanahu wa Ta'ala hataki matatizo, na matatizo yetu mengi leo haitokamani na sisi kuwadhulumu mayatima pekee, inatokamana na jamii kusukwasukwa, kwa sababu mali ya mayatima ikiondoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huban kabira, ni dhambi kubwa, hiyo jamii huingia kwenye matatizo. Ni kama sisi kwenye ulimwengu wetu wa kileo. Kwa hivyo hii yatima, inshallah mfululizo wa maelezo yake ni mazuri na ni mengi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu anapotujalia tunaanza polepole kuja kuangalia baadhi ya maswali. Tuko katika maswali 8 ya kwanza ya Suratul Baqara, alafu tutaendelea tupate mengine pamoja ili ifike 14, alafu inshallah tutashika swali moja moja na maelezo yake kupata ufafanuzi kamili wa kisharia na wa kijamii na wa kielimu. Qur'ani ni kitabu kina miujiza yake katika maelezo. Qur'ani kina utamu wake. Qur'ani kina manufaa makubwa. Kwanza tuchukulie mambo, tujue hatari ya kutowajali mayatima, au hatari ya kutowasimamia mayatima, au hatari ya matumizi kwa mayatima. Haya ni baadhi ya maelezo, walhamdulillahi rabbil alamin. Na inshallah kesho tutashika swali la 8 katika Suratul Baqara, nalo pia linaambatana na wanawake, yasalunaka anil mahidh, Mungu anapotujalia ili tupate alafu maswali 8 kwa ufafanuzi wake moja baada ya pili. Tukisha kushika katika njia hiyo Tutakuwa sasa tuweza kushika Suratul Baqara, tuweza kushika Surat Ala Imran, tuweza kushika Suratul Nisa, alafu itakuwa ni rahisi kwa mtu kufahamu, kwani moja katika elimu kubwa ni kufahamu misingi ya Qur'ani. Tukijua misingi ya Qur'ani tutakuwa katika hali kubwa sana. Kwa hivyo maswali manane ya Suratul Baqara inshallah tutakamilisha kesho, alafu tutapata ufafanuzi kabla ya kuendelea kupata maswali 14 yote katika Qur'ani, ili tujue misingi ya Qur'ani, ili tujue vikao vya sharia. Hatupasi kuishi kiholela. Mambo ya mayatima haifai kuwatiwa makadhi. Qur'ani tayari ishapitisha makadhi na machifkadhi na hata koti za kiserikali zimewekewa kutatua migogoro na mizozo watu wanapokuwa katika migogoro mikubwa. Lakini leo karibu kesi zote za mayatima, kila mtu aliowatamali, kuna vita, kuna migogoro, kuna kurushana, kuna kudanganyana, na haya ni mambo ya hatari. Mwenyezi Mungu asitujalie, na Mwenyezi Mungu atuepushe, na Mwenyezi Mungu awape hidaya, kwani mali ya yatima ni jambo ambalo inshallah tutapata mifano miwili mikubwa ya hatari zama za Mtume kulitokea nini, na vile vile tutapata kisa kimoja cha mtoto mdogo ambaye alikuwa na hikma katika mayatima waliokale. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa jazakumullahu khaira.